Bana, mambo vipi wewe mtazamaji wa Wolves Sports Media? Jina langu mimi ni Florence Renatus, na kama ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi nikuombe tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Bana, hapo jana mabingwa watetezi wa NBC Premier League Young Africans waliweza kuimaliza safari yao ya michuano ya Mapinduzi Cup 2024 baada ya kukumbana na kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa vijana kutokea nchini Rwanda APR. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Young Africans, hiki kinakuwa ni kipigo kingine cha mabao mengi Young Africans kuweza kufungwa baada ya kile ambacho waliweza kukipata kutoka kwa Algeria CR Belouizdad, kipigo cha mabao 3-0 kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mwaka 2023 2024. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo, pengine labda shauku yako ni kutaka kujua nini ambacho baadhi ya viongozi wa Young Africans wameweza kukizungumza baada ya klabu hiyo kuweza kuondolewa katika michuano hiyo. Lakini kulingana na posti ambazo baadhi ya viongozi wa Young Africans wameweza kuziposti, haionyeshi kana kwamba ni kama vile wamesikitika sana kwa timu yao kuweza kutolewa katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2024. Pengine labda ule msemo unaosema kwamba Young Africans walikuwa hawana malengo yoyote na kombe hili, basi unaweza ukawa unaelezeka kwa namna moja au nyingine. Tuanze na nani? Tuanze na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambaye yeye ameshare posti mbili katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika yafuatayo. Posti ya kwanza, Ali Kamwe ameandika yafuatayo: Alhamdulillah, safari yetu ya Mapinduzi Cup 2024 imeishia kwenye hatua ya robo finali. Inshallah tutarudi mwakani tukiwa imara zaidi. Hiyo ni posti ya kwanza, lakini posti ya pili Ali Kamwe akashare na kuandika yafuatayo: tumetolewa lakini roho zinatuuma sana, hatujaonana na mai wetu, na kuweka emoji ya huzuni. Hizo ni posti mbili ambazo aliweza kuziposti Ali Kamwe. Lakini kwa upande wa rais wa kikosi hicho cha Young Africans Bwana Engineer Hersi Said, yeye hajaweza kuandika chochote mpaka hivi sasa baada ya timu hiyo kuweza kuondolewa katika michuano ya Mapinduzi Cup. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikuombe tu basi usiache kusubscribe. Asante sana kwa time hii hapa.